Sasa mwanamke mwenye ako na baby daddies wawili ama watatu, cheo ya kanisa anapewa kufanya? Saa zingine kuweni smart, mwache kuchezea Mungu, wacheni tuongee reality. Kama mtu hajaolewa ako na mababy daddies, cheo ya kanisa unapewa? Wewe si role model, eh? Cheo za kanisa zinastahili kupewa wamama wenye wamekomaa, mwanamke mwenye ako na bwana, mwanamke mwenye ana value boma, mwanamke mwenye ako kwake. Lakini sasa as long as you have money, saa hii hata unaweza stukia kamtu kanatembea uchi na ndio kanapreachia watu kwa kanisa ati kwa sababu kako na pesa. Wacheni kuwa hypocrites. Hiyo ni kuwa hypocrites. Kitambo kama una family ungepewa cheo ya kanisa, lakini saa hii watu wanajifanya it's all about money. Wacheni niwaambie, si ati ile Bible ilikuwa inasoma kitambo ilichange, ni the same same Bible. Hata unashangaa, unaangalia tu mtu tungine tunakaa tumchawi, unashangaa huyu sasa ni nini anaambia watu wazee kwa kanisa. Unastukia kuna wamama wamekomaa hapo, wamama wenye wana value ndoa, wenye wanajua family ni nini, lakini sasa unastukia juu hawana kakitu hawawezi pewa chance ya kukua viongozi wa kanisa. Wacheni niwaambie ukweli, wacheni kumock God. Nyinyi mnachezea Mungu sana. Si ati niko perfect, but vitu zingine ni logic. Ni kama saa hii mtu aniambie uchaguliwe kuwa kiongozi wa kanisa, mi kwangu siwezi kubali kwa sababu I know most of the time I use curse word. Mi ukinigonga slap sitakuwekea hii ingine, mimi ni tuokotane. So unaona kuna si ati watu hawajui kupreach, watu wanajua kupreach na tunajua God, everyone has that relationship na Mungu wake, but saa zingine unajiangalia unaona we si fit kukuwa role model, but unastukia mtu mwenye ati anapreachia wamama wazee kwa kanisa, hata anatembea uchi, anavaa dress imefika juu kwa mapanja just because ako na pesa anapewa cheo. Wachani kuwa hypocrites, na naona saa hii hata si rahisi kuconvince maGen Z waende kwa kanisa kwa sababu wanaangalia wanaona hii ni kama ni usherati inaenezwa kwa kanisa, na ina apply kila both sides, hata mwanaume, as long as wewe unajua uko na mababy mama, sasa unapreachia watu aje? You can imagine ati harusi yako huyo ndiye anawashikanisha kwa harusi. Kuweni smart na muache kuwa hypocrite ati mna worship watu juu wako na mafollowers na wako na pesa. Sasa mtu mwenye ajui hata Bible inasema aje juu ya divorce ndiye anakuja hapo kukwambia yeye for better for worse. Unaapa nini kama hiyo si kucheka, mnachekelewa? Mtu kama ametupa mabibi watatu ati ni yeye hapo anawashikanisha, anawapea advice gani? Kwanza unastukia wengine hata sermon zenye wanapeana it's like hata hawajui ni nini wanaongelelea. Wacha niwaambie ukweli, mimi nachukia watu wenye wanajifanyanga hypocrite, na utastukia kamati ya roho chafu inajifanya victim. Unapenda kuingilia maisha ya watu, unaonea watu na unajudge watu. Wacheni niwaambie, hakuna kujudge watu, uangalie the bitter truth. As long as you are not married, wachana na cheo za kanisa, you are not a role model. Kama uko na wanaume watatu, watoto wa wanaume watatu, ni nini unatuambia? Una address who? Ngoja usikie hypocrite wakisema wanajudgiwa kitambo. Wacheni niwaambie, hata mtoto kusimamiwa kwa kanisa akibatizwa, mzazi wake lazima akuwe ameolewa, akona wamefanya hata harusi ya kanisa. Lakini saa hii kwanza unastukia usikia hata mnanistua na kuwa hypocrite, na utastukia watu kama hao wanaendelea kufanya dhambi, lakini just because they have money watu hawawezi ona ati kama hiyo ni makosa. Wacheni niwaambie, punishment itakuwa brutal. Mtu wote anacheza na neno la Mungu, nakwambia msome Bible vizuri. Punishment itakuwa brutal kuliko wale watu wanaonekananga kama sisi wenye dhambi. Na ninawaambia mfanye research before mcomment, kwa sababu mtachomwa. Ushawahi angalia watu mpaka unaboeka, unashindwa, hao watu mbona wanajifanya hypocrite? We are strongly behind you with prayers. Munaombea nani na hiyo ufala yote? Usherati kwa kanisa mumalize. Kama unajua bado unakontroliwa na nyege, mambo ya kanisa wachana nayo. Unajua mnatumbo. Saa hii kwanza mbele za watu ukisema umeokoka unachekwa. Na ni juu yao watu wajinga tu wanajifanya hapo ati hawawezi ambiwa just because wako na pesa. Wacheni niwaambie, sisi Wakristo saa zingine unaaibika. Saa hii si useme mbele za watu town umeokoka ama unaenda kanisa, uone utachekwa, kwa sababu kuna wale watu wachache wanaharibu jina la Mungu, wanaharibu mambo ya kanisa, na kuna wale watu legit. Lakini saa hii usherati tu. Kitambo ungepatikana na rumors tu, ulikuwa unasimamishwa kwa kanisa, wanachunguza hata before wajue ni ukweli ama ni uongo, ulikuwa unasimamishwa. Lakini saa hii nasikia kamutu video zake zimetrend online, saa hii ndio kako na followers, ndio hata kamepandishwa cheo na kujifanya hypocrite tu, si mjudge, ni shetani. Unashangaa mpaka kwani ni wao tu wanaingiliwa na mashetani? Wacheni kuwa hypocrite. Saa hii usikie hata hakuna mtu anaweza peana advice online. Unapea watu advice aje?
Na utastukia ati harusi inashikanishwa na mtu mwenye amedivorce mabibi watatu na mko hapo mnashangilia. Usijudge mtu na past, tutawajudge. Eh? Hakuna mtu amekuforce ukue ukubali cheo za kanisa. Hakuna mtu amekuforce, na si ati sisi wenye tunaonekananga wenye dhambi hatuwezi preach. Ni venye mtu anajiangalia naona mimi siwezi kubali kudeceive watu kwa sababu I'm not that perfect. Na muache kujifanya victim ukisema ni kujudgiwa. Wacheni usherati kwa kanisa. We are tired of it.